Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA inajivunia ufanisi wa kazi ya kudhibiti vitendo vya uchakachuaji wa mafuta. Akizungumza na MCL Digital katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu yanakofanyika maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane, meneja wa EWURA kanda ya Ziwa George Mhina amesema uchakachuaji umedhibitiwa kwa zaidi ya asilimia 80.
Kama nilivyosema kwenye uchakachuaji hali ilikuwa ni mbaya sana. Yaani ilifika kipindi watu walikuwa wanaogopa kununua mafuta pengine kwenye kituo fulani, wanahisi kwamba kituo fulani pale siwezi kupata huduma ya mafuta mazuri. Lakini niseme tu kwamba EWURA ilipoanzishwa ilipambana sana na hilo swala la uchakachuaji, na tuliandaa ripoti moja, tuliwatafuta watu wa chuo kikuu chini ya Profesa Semboja, alituandalia, tulimpa kazi atuambie EWURA tunafanyaje kazi na hasa kwenye sekta ya mafuta. Kwa hiyo alikuja na ripoti nzuri ambayo ilionyesha jinsi tulivyopambana na uchakachuaji na kwamba kwa sasa hivi uchakachuaji umeshuka. Yaani tuko zaidi ya asilimia tuseme, yani mwanzoni kwa hali ni mbaya sana, lakini sasa hivi tumepambana na tuko vizuri, nafikiri tuko zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo. Na hata juzi kwa mfano kwenye kanda yangu tulifanya zoezi la kufanya, sababu tunaendesha mazoezi ya kupima, kufanya sampling ya kuangalia je mafuta yaliyopo yana ubora ule, na utakuta katika sample iliyofanyika ya vituo zaidi ya 62 ni vituo vitatu tu ndio vilikutwa vinauza mafuta ambayo hayana ubora. Kwa hiyo ukipiga hata kwenye wastani unakuta pengine tuko juu, kwa mfano hata kwenye kanda yangu tu unakuta pengine tuko juu pengine zaidi ya asilimia 90 kwamba mafuta yanauzwa kwenye kanda hii yako vizuri. Lakini pia ukisoma hiyo report utakuta kwamba tuliokoa pesa nyingi sana, kwa sababu haya mafuta ambayo yanachakachuliwa unakuta hajalipiwa kodi, ilikuwa pengine yaende nje ya nchi, lakini watu wanakuja na yadampu. Kwa hiyo kwenye in terms of hela ambayo EWURA imeokoa ni millions of money. Kwa hiyo kwa hilo pia tulionekana EWURA tumefanya vizuri kwa kuchangia kwa kiasi kikubwa mapato ya serikali. Na mimi niwahakikishie tu kwamba Watanzania na wananchi wa kanda ya Ziwa kwamba kwa sasa hivi kwa kweli wanaweza kununua mafuta kwenye kituo chochote cha mafuta, yani kampuni yoyote. Usiseme mimi siendi kampuni hii sababu na hofu. Hapana, mafuta tunaagiza sasa hivi yanaagizwa kwa pamoja na tunafanya kweli mazoezi haya ya kupima vinasaba kwenye mafuta.
Pia Mhina ametoa wito kwa wafanyabiashara wa mafuta.
Mimi wito wangu kwa wafanyabiashara wa mafuta ni kwamba wazingatie sheria, kanuni na taratibu. Kazi kubwa sana ya mdhibiti yoyote yule na hasa sisi EWURA ni kuhakikisha wale wanaodhibitiwa wanazingatia sheria na kanuni na taratibu. Na tunatoa adhabu kali sana kwa mtu ambaye anakutwa ameuza mafuta ambayo hayana kiwango. Moja ya adhabu kubwa, kwanza tunafunga kituo hapo hapo. Yaani tukisha report, tukisha test, tukipima mafuta haya hayana ubora, hatua ya kwanza ya haraka kwanza tunafanya ni kufunga kituo. Lakini hatua ya pili ni kulipa fine, na fine zile zina, kama ni kosa la kwanza fine yake ni milioni 7, kosa la pili ni milioni 25, na kosa la tatu inapelekea kituo hicho leseni yake kufutwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani wewe mfanyabiashara utakapokuwa unakwenda kinyume cha sheria kwamba utapelekea au una risk kituo chako kufungiwa na leseni yako kufutwa.
Mmoja ya wananchi waliotembelea mabanda ya EWURA alikuwa na haya ya kusema.
Kwamba kama kuna bei, mlipuko wa bei wa mafuta, wadhibiti wapo. Kama kuna watu wanauza umeme vocha kwa bei ya juu, pa kulalamikia papo. Ndicho nilikuwa. Kingine nilikuwa najua kwamba kuna mita labda zingine zimebanwa zitumie vocha kidogo, zingine za juu. Lakini nimepata elimu kwamba mita ni mita tu.
Ila matumizi yako yanayomaliza umeme ni wewe mwenyewe kulingana na vyombo vya ndani. Ndio niliyopata hapa.
Subscribe MCL Digital.